Wa Jomvu Badi Twalib ametoa onyo kali kwa wazazi wanaowazuilia wanao kuhudhuria masomo. Akizungumza wakati wa kutoa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ufadhili wa wanafunzi 75, Badi ameelezea kusikitishwa na hatua ya wanafunzi ambao hawajahudhuria masomo katika shule mbalimbali za eneo hilo licha ya hazina ya NGCDF kutuma fedha za kugharamia masomo yao. Badi amesema idara ya elimu na ile ya usalama zitashirikiana ili kuwachukulia hatua wazazi ambao hawajukumiki kuwahimiza wanao kusoma.
Wanaenda kwa DO na wanaenda kwa polisi kuja kusema kuna 100% transition, lakini mwalimu mkuu ndo alitukataza mwalimu ili ashtakiwe ende akashikwe. Na 100% transition ile ile pia maadamu wao waijua, tutaifuata kwa wazazi wale ambao watoto wao wamerejista na hawataki kuwapeleka shule. Nishamwambia OCPD tutakwenda kuwatafuta na wajulikane kina nani. Na wewe mzazi, ikiwa unaweka mtoto wako huko kutaka kutuletea unafiki, tutakushika na hakuna lolote ambalo litaweza kutokea pale.
Wakati huo huo, Badi amesema afisi ya hazina ya maendeleo ya eneo bunge lake itafuatilia kwa karibu matokeo ya wanafunzi wanaofadhiliwa ili kuhakikisha hakuna fedha ya serikali inayopotea. Kauli ya Badi inajiri kufuatia afisa wa elimu eneo la Jomvu Bi Maimuna kubaini kuwa kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawahudhurii masomo yao baada ya kusajiliwa na badala yake kusubiri hadi wakati wa mitihani.
Kuanzia Monday tunafanya assessment, tumefanya Jomvu, tumefanya Kajembe na jana tulikuwa Miritini Complex. Vya kusikitisha, kila darasa from form 1 to form 4 over 100 students hawako shule tayari tunavyoongea. Tafadhalini wazazi, muhimize watoto waende shule wakasome. Mheshimiwa amefanya juhudi nyingi ya kutujengea mashule. Sasa hii shule zinakaa hazina watoto kwa nini? Shule ni ya serikali, tafadhali wahimizeni watoto waende wakasome. Elimu peke yake ndio itakayoongoza.
Kutokana na kauli hiyo, Badi amesema wameafikiana na Wizara ya Elimu kuwa na kituo binafsi cha watahiniwa ambao hawatakuwa wazingativu wa masomo ili kuepuka kuvuta nyuma juhudi za wanafunzi wa shule za eneo hilo.
Tumekubaliana wale wote ambao hawataki kusoma hawezi kuturudisha nyuma. Tumeamua tutakuwa na private examination center. Wewe huwezi kutokea siku moja ukashika njia ukaenda zako mwaka mzima ukaja siku ya rehearsal alafu ukairudisha hiyo skuli chini kwa kupata E. Ukipata E upate E as an individual, iwe yako mwenyewe. Kwa hivyo tutakufanyia registration, tushaweka center yetu hapa. Wote ambao hawataka kwenda skuli hatutawaacha, tutawekea registration center yenu, tuangalie zile E zote ambazo zitakuwa zimepatikana pale, mareki mangapi ambao tunataka tusafishe nao Jomvu.
Ali Vincent, Benvin TV.